Leo ni mwendelezo wa siku ya mwananchi ambapo Yanga huwa wanaifanya katika kurudisha kwa jamii, ambapo leo Yanga wamefanya zoezi hilo Arusha, lakini pia kwa kuanzia walianzia katika stendi kuu ya mabasi ya Arusha kwa kufanya usafi, lakini walimalizia pia katika eneo la Muriet katika shule ya Msasani ambapo pia walitoa fedha kiasi cha fedha shilingi 500,000 kwa ajili ya kuweza kununua matofali kwa ajili ya ujenzi wa shule hiyo. Hebu tuone mashabiki walivyokuwa na mbwembwe leo wakati wakiwa kwenye maadhimisho hayo, lakini pia kilele ni kesho ambapo kilele chenyewe kitafanyika pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo kama kawaida, kama unafahamu pia msanii mkubwa Koffi Olomide pia atakuwepo pale na watu wengine mbalimbali. Tuangalie jinsi ambavyo Arusha leo wameadhimisha siku ya mwananchi, namaanisha timu ya Yanga, mashabiki pamoja na wadau wa timu ya Yanga.
Amani, tunasema hivi kwa maneno mazuri ya viongozi wenu na kwa hiyo furaha ambayo bado mnazidi kutuonyesha, pamoja na jua kali, lakini bado uchangamfu na upendo ni mkubwa sana. Na sisi tunaiunga serikali katika maendeleo, na si wenyewe ndio serikali. Watoto wetu lazima wasome, elimu ndio msingi wa kila kitu. Leo tunakabidhi hiki kidogo, lakini nasema hivi, mimi kama mlezi na viongozi wangu wako hapa, naomba hiki tutakachokikabidhi katika awamu ya kwanza tutatoa itakuwa ni 500,000. Tumetoa 5,000, 2,000, 3,000, 10,000, mwenye 20,000 mpaka tumefikisha kiasi hicho. Tunatoa 500,000. Hapa nakabidhi 250,000, lakini mwenyekiti ambaye tulikuwa tuende maeneo mengine tumezungumza hapa, tutaendelea michango mingine kule, lakini ataenda kutoa hiyo 250,000 nyingine ili tuongezee katika leo hii tunatoa 500,000 kamili Msasani.
Lakini mheshimiwa mbunge ameahidi kuweka geti pale la hadhi ya ukuta. Lakini mheshimiwa mbunge ameenda kuletea photocopy machine kwa ajili ya uzalishaji wa mitihani. Lakini shule yetu licha ya yote hiyo, tunaenda kuanzisha karakana kwa mantiki ya kwamba vifaa vyote ambavyo vinavyohitajika kwenye kujifunza, kufundishia na ufundi vinapatikana shule ya msingi Msasani. Nasema kuna usemi unasema mwenyeji njoo mgeni. Kama unaipenda Yanga piga kelele. Hata kama una hasira Manara kuondoka, sema kaja nyumbani. Sema wewe ukitafuta pesa unatafuta kwa ajili ya nini? Ukipata nyumba mbili, moja ina njaa, moja imeshiba, unaenda nyumba gani? Sema nimeenda kwa wananchi. Piga kelele kwa Yanga. Katika kuadhimisha siku hii, karibuni sana, hamjakosea kuja shule ya msingi Msasani. Shule hii ina watu na ndio maana inafanya mabadiliko. Shule hii mnayoiona, wiki iliyopita tarehe 21, wiki iliyopita tumefanya maadhimisho ya birthday.